Nafikiri unaitambua hii sura. Singeni kabisa mbele ya macho yako. Nilikuonya sana wewe kijana, usipende kucheza na mali za watu. Nilikwambia kaa mbali na mke wangu. Haujui zinatunzwa vipi zile mali, haujui zinalindwa vipi. Kwa hiyo madhara ya watu wanaopenda wanawake watu ni kama haya waliokuta wewe sasa hivi. Unalingia uwepo wako, si ndio? Au unailingia hii pua yako hii na haya macho yako eh? Kuwavuta wanawake wa watu, si ndio eh? Sasa hii pua yako unaoilingia au haya macho yako, huu weupe wako, leo nitakufanya uwe mweusi na hii pua yako hii zote nizitoe nizipeleke chini ardhi, ili madi siku nyingine ujue ni jinsi gani wanawake wa watu wanavyouma. Mpumbavu wewe. Ivan, naomba ushughulikie mbuzi.
Nahitaji uchakaze kisawa sawa. Naona hapa alipofikia kichapo kijamtosha. Kwa hiyo naomba upige kila kona, ikiwezekana na umfanye kitu ambacho hajawahi kufanya katika dunia. Na kuamini mzee.
Bosi, kama unavyonijua, haujawahi kunipa mission yote na kazi yote nikaharibu. Kwa hiyo hilo swala niachie mimi. Nitamtengeneza kisawa sawa na itakuwa fundisho kwa watu wengine ambao wanapenda kukuchezea bosi wangu. Jiandae na kinachoenda kukutokea. Hii itakuwa fundisho kwa vijana wengine wote ambao wanapenda sana kupita kwenye mikono ya watu wenye hela.
Karibu kijana wangu, hapo ndo nyumbani.
Asante mama, ni pazuri sana hapa, hakika nimepapenda.
Hivyo hivyo kidogo, nashukuru. Karibu binti yangu.
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa.
Ongea mama haraka haraka, maana mimi nataka nitoke, sina muda.
We, hebu funga domo lako. Unataka kuniaibisha mbele ya mgeni wangu? Kaa hapo chini tuongee.
Siwezi, naumia moyoni, yanauma. Yanauma. Naumia, naumia.
Ah, Mr. Kopo.
Naam mama.
Huyu ndo binti yangu anaitwa Neema. Neema, huyu ndo anaitwa Mr. Koplo, ni yule kijana nilokuambia nataka kukuoa.
Yeah. Ulikuwa chaguo.
Mama, hili swala nadhani tulishalimaliza. Mama, nilishakwambia siwezi kuolewa na mtu ambaye simpendi. Sasa kwa nini watumia nguvu nyingi sana kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani ili viwezekane?
We mpuzi. Wewe unataka kufanya nini? Sikiza nikwambie, kaa hapo chini tuongee hili jambo liishe. Umenielewa vizuri? Huyu mchumba wako ametoka huko alikotoka, kacha shughuli zake nyingi tu za kumuingizia pesa. Amekuja hapa muongee ili mfahamiane vizuri. Wewe feo una haraka sana, unataka kwenda wapi? Eh? Kaa chini hapo tuongee jambo tulimalize sasa hivi. Sitaki kuniletea ujinga wako.
Mama, hamna haja ya yote hayo. Mimi tayari nimekwisha fahamiana na Neema, hivyo naomba ukae chini tuongee mimi na wewe.
Ah, sawa mwanangu. Sawa.
Wewe ni kitu gani hiki umefanya?
Wewe unahitaji mimi nifanye kitu gani? Kama kila siku nahitaji penzi kutoka kwako, hauhitaji kunipatia. Alikadhalika dada yako hahitaji kuniona hata kidogo. Mimi nafikiri mimi haja zangu nitaenda kuzimalizia wapi kama si kwako?
Kwa hiyo mimi nafanya hivi kukuhangaikia, nikusaidie ili kusudi umpate huyo Neema. Ukaona itoshi, utumie njia hii chafu, uniwekee madawa yako, unilevye kusudi nibake, si ndio?
Yeah. Ulikuwa chaguo langu na nikakupa moyo, nikakuthamini na kukupa roho. We mwaya, we mwaya, sikujua mchanga ni mzito kiloana. Unataka kunifunga kwenye jela yenye laana.
Nimekubaka? Kwa hiyo kuna mtu anaweza kumbaka mpenzi wake? Eti? Okay, sawa. Basi tufanye kama nimekubaka, ili mradi ufurahie kwa hicho unachokiona wewe. Ila naomba uzingatie kitu kimoja tu. Nafikiri mimi na wewe tumefanya vitu vizuri sana katika hiki chumba, na kwa hichi nilichokifanya humu ndani, nafikiri kwa kitu chochote ninachokitaka kutoka kwako basi nitakipata kwa wakati. Nafikiri hata huo mdomo wako au utakuja kuniletea tena kimbelembele. Kitu chochote kile ninachokihitaji mimi nafikiri nitakipata tu kwa kile nilichokifanya humu ndani.
Mimi ni mpenzi wako. Mimi ni mpenzi wako nakuuliza. Hivi mimi ningekuwa mpenzi wako, ungenibaka? Ungeniwekea madawa? Eh? Na kama mimi ni mpenzi wako, why ufanye mapenzi na mimi bila kuridhia? Kwa nini ufanye mimi bila ridhaa yangu? Na kuna kitu gani kingine umekifanya zaidi ya kunibaka?
Haina haja kustuka sana. Huyu unamuona hapa ni kameramani wetu ambaye amenirekodi mimi na wewe. Tulikuwa tunacheza michezo mizuri katika hichi kitanda, na pia amepiga picha nzuri sana kila hengo, ambapo anacheza michezo mizuri sana mimi na wewe. Nachokisubiria hapa ni kitu kimoja tu, atoke hapa aende kunieditia ili mradi apate kuniletea movie yangu. Nikipata niiangalia vizuri nikiwa chumbani kwangu.
Mo, mbona una roho ya kikatili kama hivi? Mbona umekuwa mnyama kiasi hichi Mo? Kwa nini? Kwa nini unafanya mnyama kama huu? Wewe ni mshenzi Mo, wewe ni mshenzi, wewe ni mnyama. Kwa nini unafanya upumbavu kama huu bila mimi kuridhia? Kwa nini unafanya upumbavu kama huu mimi bila kuridhia? Kwa nini lakini?
Ili niendelee kuwa na wewe na pia nimpate dada yako. Naomba uchukue nguo zako uvae upate kuondoka.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ngai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love, subira ni subili, siku nami nije nifurahi, sijui nani kampata kambadilisha.
Shemeji, ni kitu gani ambacho kinakufanya ulie? Wakati nimekuja na furaha kabisa, Pablo ameniagiza nikuletee zawadi, lakini nakuta katika hali ambayo inanipa ulakini. Tatizo ni nini?
Kakaangu toka alivyoondoka jana hajarudi mpaka leo, na sio kawaida yake.
Lakini yule ni mtu mzima, pengine kuna sehemu kapitia na labda huwezi jua kama simu yake imezima chaji pengine. Kwa hiyo haipaswi kuwa na wasiwasi, ni kuvumilia tu, atarudi.
Sifikiri kama kuna sehemu kapita. Hata kama kuna sehemu kapita angeniambia, ila moyo wangu ushakuwa na wasiwasi.
Kwani huyu kakako anafanya kazi gani? Maana pengine ungeenda hata kwa bosi wake kumuulizia na angekupa majibu sahihi tu kuliko kuanza kuwa na wasiwasi pasipo kwenda kuuliza.
Kakaangu anasema anayofanya kazi, yeye anapita tu huko mitaani anakuta makopo anaenda kuyauza.
Mbona huyu anayemzungumzia kama anamjua? Kama yule tulomteka. Ina maana tumemteka shemeji yake na Pablo? Hapana, ili swali inabidi nimfikishie Pablo mwenyewe nimwambie. Atanipa majibu. Kwani kakako yupoje?
Ni mfupi hivi, ana nywele nyingi, anapenda kuvaa pensi na shati limechanika chanika.
Una picha yake?
Hapana, picha yake sina, Vipi, unamfahamu?
Ah, hapana. Basi sawa. Zawadi yako hii hapa. Pablo kaniagiza nikuletee. Ila naomba kama dakika 15. Ngoja niende kwanza hivi mara moja. Nitakuja kukuangalia baadaye. Ila naomba usiwe kwenye hali kama hiyo tena ya majonzi. Jisikie tu kawaida kwa sababu yule ni mtu mzima na hakika tu atarudi.
Kuwa sawa sio rahisi, ila nitajitahidi.
Hongera sana kijana wangu, na sikutegemea kama unaweza kufanya kazi vizuri kama ile uliofanya. Kwa hilo nikupe hongera sana.
Mjini hapa bro. Alafu ukizingatia mimi 26, kwa hiyo kazi yote mimi nafanya. Mimi nimefanya majukumu yangu kama ulivyonielekeza, so usiwe na wasiwasi.
Safi sana, ila naomba nikupe angalizo. Najua yule dada atakutafuta tu na atakutafuta sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nakuomba ufanye kama vile nilivyokuelekeza, yaani kazi yetu iende vile vile, usikosee kitu chochote kile, na kama ukifanya hivyo, basi utafurahia maisha yako.
Sawa. Mimi nakusikiliza wewe tu. Kwa hiyo sidhani kama nitafanya tofauti na unachotaka wewe. Siwezi kutoa siri yoyote.
Unaonekana mjanja mjanja sana, na ndio maana nimependa kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo kama ukifanya kazi yangu vizuri, basi utakuwa kijana wangu na utakuwa kijana wangu wa faida sana. Kwa naomba upambane kwa hilo.
Umeeleweka sana mkuu.
Basi na noma, acha nikuache.
Suzi binti yangu, una nini eh? Unaonekana una mawazo, sura yako ina hasira, shida nini?
Hamna tu mama, ni mambo yangu tu mwenyewe binafsi yananisumbua, ila nitaweka sawa, usijali.
Ah, sawa. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie mwanangu.
Kitu gani mama?
Shida yangu nataka kupajua kwa yule kijana MUUZA MAKOPO na mazungumzo naye.
Kwa nini mama? Na unataka kumfanya nini kijana wa watu? Na hana makosa, mwenye makosa ndio huyo mwanao anayejipendekeza kwa yule MUUZA MAKOPO wakati hatakiwi. Ajipeleka tu kimbelembele.
Nimekuambia na mazungumzo naye, sijakwambia nakwenda kumfanya kitu. Unapajua kwake?
Ndio napajua mama. Vipi, unataka kwenda lini?
Leo nikijaliwa kurudi mapema utanipeleka, ikishindikana kesho naomba unipeleke.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Mimi kwa huyo MUUZA MAKOPO napafahamu, ila ningekuomba tu tuongozane wote ili nikajua unamwambia kitu gani na mimi nikiwepo.
Hakuna shida, ila nikigundua kuna jambo lolote Kati yako wewe, dada yako na huyo muuza makopo. Utanichukia siku nzima.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, nashindwa, nashindwa.
Mapenzi uchizi, lakini mapenzi furaha. Sikujua ni hivi, sikujua bala. Mbona nakosa amani, mbona nakata tamaa? Kwani mapenzi nini?